Bwana Yesu asifiwe, mwana wa mfalme. Ninakuja mida hii, nataka nikwambie ndugu yangu, rafiki yangu, popote ulipo, nataka nikwambie kwamba katika maisha haya tunayoyaishi, jifunze kutoamini kila mtu. Dunia imefika mahali ambapo si pazuri. Nataka nikwambie katika maisha haya, jifunze kumwamini Mungu peke yake. Shirikisha Mungu kila kitu unachokifanya. Mfano, unataka ufanye biashara, mfano unataka uanze ujenzi, uanze ufanye maendeleo. Yale maendeleo yako, yale mipango yako yale, nenda kwa Mungu, mwambie Mungu maisha yako. Watu wengi wanakosea maisha yao, wanasimulia ndugu zao, wanasimulia marafiki zao, alafu wanakuta mambo hayaendi. Tukisoma katika kitabu cha Yeremia 17 mstari wake wa 5, maandiko yanasema kwamba na alahaniwe mtu yule amtegemeaye mwanadamu. Ina maana mtu anayemtegemea mwanadamu, huyo mtu amelahaniwa. Kwa hiyo nataka nikwambie, mwanadamu ni dhaifu, mwanadamu ni mwanadamu, lakini wewe njoo kwa Mungu, alafu shirikisha mipango yako kwa Yesu Kristo. Ukishirikisha mipango yako kwa Yesu Kristo, maisha yako yataenda vizuri, na wale ambao wanaokurudisha nyuma watajaribu mipango yao hayatawezekana, kwa sababu wewe ndani yako unamshirikisha Mungu. Tunaishi katika dunia ambayo watu wanadamu hawapendi kuona mti wenye matunda utoe matunda. Wanataka mti wenye matunda uoze, wanataka mti ambao uko na matunda uangamie. Lakini nataka nikwambie, inawezekana ndani yako mna kibali, inawezekana ndani yako umechaguliwa na Mungu kwa ajili ya kuja kukamilisha makusudi hapa duniani. Nataka nikwambie, kamata Mungu, usiamini kila mwanadamu. Hawe ni ndugu zako, hawe ni marafiki zako, usiwaambie mipango yako, usiwaambie maisha yako. Tukisoma katika kitabu cha Mika, Mika 7 mstari wake wa 5, maandiko anasema kwamba pia hata rafiki usimwamini. Rafiki anaweza akakuangamize, ndugu anaweza akakuangamize. Ukisoma katika kitabu cha Mathayo mstari wake wa 10, mstari wake wa 36, sura yake ya 10 mstari wake wa 36, unakuta pale maandiko anasema kwamba usimtegemei mtu yeyote, awe ni ndugu yako nani, usimtegemei. Nataka nikwambie mwana wa mfalme kwamba maisha yako weka mikononi mwa Yesu Kristo. Mipango ya maisha yako weka mikononi mwa Yesu. Future ya maisha yako weka mikononi mwa Yesu Kristo. Ndoa yako weka mikononi mwa Yesu Kristo. Usitegemee wanadamu, usitegemee mwanadamu, na usisimulie simulie kila mtu maisha yako. Simulia Mungu peke yake, na Mungu atabariki maisha yako. Na ninakuombea kwa Mungu kwamba Mungu akuondolee watu ambao usije ukawajutia kwenye maisha yako. Inawezekana katika maisha yako kuna watu ambao wanakuja kwa ajili ya kuvunja maisha yako. Ninakuombea siku ya leo kwamba Mungu aondoe hao watu ambao wanakuja katika maisha yako ndio kuharibu maisha yako. Mungu awaondoe. Mungu akuletee watu wazuri. Inawezekana umeanguka, lakini nataka nikwambie kwamba unapoanguka Mungu atashuka, atakusimamisha tena pale ulipoanguka, na kusimamisha tena, unaenda na safari. Inawezekana ndani yako mna kitu, Mungu atabariki hiyo kitu iliyo ndani yako, lakini kumbuka kwamba usimwamini kila mtu. Mungu peke yake ndio utakayemwamini. Lakini ukimwamini mwanadamu, jua kwamba ndani yako umelaaniwa, maana mwanadamu ni dhaifu. Mwanadamu hatataka wewe uinuke, mwanadamu anataka wewe ushuke, mwanadamu anataka wewe ushuke, ndugu anataka wewe ushuke, rafiki anataka wewe ushuke. Wote ni wanadamu, lakini Mungu yuko pale pale. Na ndio maana anasema tena katika maandiko kwamba njooni kwangu ninyi nyote mliolemewa na mizigo, mizigo mizito. Mizigo mizito ni nini? Ni mashida, ni matatizo ulionayo, future yako, ndoto zako, ndio mizigo ulionayo. Peleka kwa Yesu Kristo, mwambie Mungu ndoto zako, huyo Mungu atayabariki. Mungu atabariki maisha yako. Ubarikiwe sana mwana wa Mungu. Mungu akubariki, uwe na amani. Amen.